Jina naitwa Consolata Jacob Mgenya. Nani, tukio limetokea siku ya Ijumamosi majira ya saa 10. Alikuja mdada kwanza. Baada ya kuja nikampa chumba, nikamwomba jina. Baada ya kumwomba jina akanitajia naitwa Mariamu Saidi. Baada ya kuingia ndani ya chumba, si mwanaume alivyokuja sikumuona. Nikaendelea na mambo yangu. Baada ya kuendelea na mambo yangu, kumbe walikuwa wamemwahidi boda muda fulani awaijie. Baada ya kuja boda, mimi nilikuwa busy na mambo yangu. Boda ndo kuja kuniita akaniambia, dada samahani, njoo njoo uone. Tukaingia ndani ya chumba. Baada ya kuingia ndani ya chumba, tukamkuta huyo baba kalala chini, pembeni wa uvunguni kumevujia damu. Baba kalala amelalia tumbo. Ndo baada ya kuondoka nikaenda kumuita mhudumu mwenzangu. Baada ya kumuita boda, naye akaenda kumuita mwenyekiti. Mwenyekiti akampigia simu, akawa amewapigia polisi, wakawa wamefika. Ndo kunani kwenda huko nani kituo cha polisi. Alikuwa anavuja kwenye mkono. Mimi nilivyoona niliona kwenye mkono nani damu ilikuwa ni nyingi sana chini. Sikuendelea kumwangalia, nikatoka nje. Ndo baada ya hapo mwenyekiti akawa amefika, akawapigia mapolisi wakaja, ndo kumpitisha nani kwenye huduma ya afya huko nani government.
Mimi naitwa Elias Beti Magesa, ni kaimu wa mwenyekiti wa mtaa wa Mwabundu. Mimi ni mjumbe wa serikali. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 12 kamili nilifatwa na makamanda kwamba kuna tukio katika eneo la mtaa wa Mwabundu, gesti ya Bwashe. Nilienda, nilipofika pale nilikuta kuna maaskari, nikakuta kuna dokta ambaye amepitia mambo ya udokta amepitia, lakini ni askari na makamanda. Wakanipeleka eneo la tukio kwenye chumba cha gesti, tukakuta damu nyingi sana, lakini mimi nilipofika pale nilikuta tayari aliyejeruhiwa ameshapelekwa hospitalini. Ndio tukaendelea na utafiti kumpata aliyefanya majeruhi, akawa amekimbia. Siku ya Jumapili saa 6:30 mchana askari walikuwa wamefika pale katika eneo la tukio, si tukiwa ofisini na wajumbe wenzangu. Alinijia tena, kamtuma bodaboda wakanijia, nikaenda eneo la tukio na mtuhumiwa alikuwa ameshapatikana. Nilipofika tulisalimiana, wakanieleza kitu alichoijia na akanionyesha mtuhumiwa, wakasema kwamba wao wamekuja kwa ajili mtuhumiwa amepatikana, anataka aonyeshe kitu alichofanyia kumjeruhi marehemu. Alisema yeye amemjeruhi kwa wembe. Tulijaribu kuzunguka kwa nyuma ya gesti tukiwa na mapolisi na makamanda na watu wakitufuatia. Bahati nzuri tulifanikiwa kuupata ule wembe ukiwa na damu. Tuliupata karibu na dirisha la nyuma la gesti hiyo, na damu nyingi zilitoka mpaka dirishani na chini huku kulikuwa kuna tofali kulitapakaa damu. Ndio wakachukua vipimo, wakapiga picha. Baada ya hapo tuliandika nyaraka ambazo walituambia tuelekeza maaskari za kwamba tumeshuhudia kitu hicho kimepatikana. Ndipo wakaondoka na mtuhumiwa. Nataka kuwaasa kwamba kitendo alichokifanya mwanamke mwenzetu sio kizuri. Ni kitendo kibaya kwamba kwanza amehatarisha familia, familia ya yule marehemu inabaki inateseka na familia yake pia inateseka kwa mambo aliyoyatenda. Tukemee hivyo vitendo, sio vizuri.
Ndio, hili tukio Lilifika mezani kwangu tarehe 23 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za usiku. Na lilifika kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetambulika kwa jina la Timotheo Magesa mwenye miaka 35. Huyu ni Msukuma na ni mfundi magari na ni mkazi wa Masekelo. Alijeruhiwa kwa kukatwa katwa na viwembe sehemu za mkono wa kushoto na tumboni na mwanamke ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Pendo Samson Metusera miaka 37, naye ni Mkristo ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Ni kwamba kabla ya marehemu kukutana na mtuhumiwa huko Bwashe Lodge, mwanamke asiyefahamika alitumia simu ya marehemu kuongea na Pendo Samson na kumwambia achana na mpenzi wangu, hakupendi. Sasa baada ya hapo, yule mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu akamwelekeza Pendo kwamba achana na huyu mwanamke anayeongea na simu yangu, mimi ninakupenda, nenda twende tukaonane Bwashe Lodge. Na walipofika Bwashe Lodge ndipo ugomvi ulianza kutokana na mtuhumiwa kutokana na huyu mtuhumiwa Pendo kutaka kumjua huyo mwanamke ambaye aliongea naye alikuwa ni nani. Hivyo akapatwa na hasira akamkatakata na viwembe, ambapo baada ya kupelekwa hospitalini akiwa majeruhi, ndipo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9:30 za usiku katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga, huyu Timotheo alipoteza maisha. Ameshakamatwa, yuko mikononi mwetu na tunaendelea na mahojiano dhidi yake na kupata upelelezi mwingine. Kwanza nipende kusema kwamba ukatili si kwa wanawake tu, hata huyu mwanaume amefanyiwa ukatili. Sasa jamii lazima tujifunze, tunapokuwa katika mambo ya mapenzi, tujaribu kuwa na nidhamu katika haya mambo na tusiwe na hasira kupita kiasi. Mara nyingi napenda sana swala la kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata katika vitabu vya dini kuna kusamehe. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, huyu Pendo kajichukulia sheria mkononi kumchanachana huyu mwanaume na viwembe mpaka anapoteza maisha. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea na upelelezi na tutakapokamilisha basi tutapeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.